Lakini pamoja nanyi tumeteua viongozi katika jeshi la polisi, makamanda Wambura, mtanisamehe vyeo vyenu bado sijaweka kichwani, na Hamadi. Tumewaamini, tumekupeni hizo nafasi, kaeni tu. Kamanda Wambura, najua umefanya kazi nzuri sana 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 sana. Utumishi wako kwenye jeshi la polisi ni wa kutukuka. Karibuni hivi tulikuwa na changamoto hasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, ilikuwa inaendelea pia kwenye mikoa mingine. Tulikukabidhi, umefanya kazi nzuri sana kwa muda mfupi, hongera sana. Na ndicho kilichonivutia ni kuweke hapo sasa kuwa DCI. Ni imani yangu kwamba utafanya kazi zako vizuri kama ulivyoonyesha huko nyuma, lakini pia utaendelea kutupa mchango kwenye lile ambalo umeliacha sasa hivi. Utaendelea kutoa mchango wako kule, kwa sababu kazi ya DCI haitakuchukulia muda mwingi sana, na imani utapata fursa ya kwenda huko pia. Ndugu yangu Hamadi, logistics na mambo mengine, wewe ni mtaalamu vizuri, nimesoma CV yako nikaona nikuweke hapo, na ni imani yangu kwamba sasa jeshi la polisi upande wa logistics na mambo mengine litakwenda kusimama vyema. Mmeniomba rasilimali fedha nyingi kidogo za kuendesha kazi, nami nahangaika kuzitafuta, lakini imani yangu mtakwenda kuzitumia vizuri. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Upande wa pili huku kuna Erio na Bwana Mduma, sio? Ambao nyinyi karibu ni swapping tu. Erio alitoka mfuko ameenda FCC, Bwana Mduma ametoka FCC umeenda mfuko, si ndio? Nyinyi majukumu yenu wala sina haja ya kuyasisitiza, mnayaelewa, lakini nitawapangia muda mmoja mmoja tuje tuzungumze ofisini. Naomba mkafanye kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, niombe basi kama mlivyo hapa hapa na mkaomba Mungu awasaidie, nami niwasaidie kuwaombea Mungu akawasaidie, na mkachape kazi vizuri, mkawajibike kama matarajio ya wananchi wengi yalivyo. Na baada ya kusema hayo, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.